Tuanze na hao wanaolalamika hawa. No.
Wanalalamika, wanasema dakika zimepitiliza, semaji.
Goli imefungwa, dakika ziliongezwa dakika 6.
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Ndio.
We are all agreed.
Tunakubaliana.
Si ndio hivyo kamanda? Ziliongezwa dakika eti jamaa wa ziliongezwa dakika 6.
Sita.
Bado mpira uko kwenye action. Kwa hiyo dakika 6 kufika dakika ya 94 wachezaji wakalala chini, akiwemo kipa nadhani na beki wakalala chini.
Ndio.
Ikabidi refa alete watu wa machela. Mnahesabu lakini hapo tafsiri yake nini?
Tunahesabu muda unasimama.
Dakika ilisimama. Sijui bwana leo eh?
Naelewa.
Tuko vizuri.
Sasa hapo ndo tunaonesha nini sasa tofauti ya nini ya ukomavu. Kwa hiyo dakika zikasimama pale wakati yule mlinda mlango
Ndio anatibiwa hapa.
amelala chini kama yuko wodini. Akaja akatibiwa, amemaliza, amepona, mechi ikaanza. Dakika ngapi ilisimama?
Dakika 94.
Haya, goma likaenda. Dakika ya 96 Steven Desse Mukwala anaweka goli. Dakika ngapi?
96.
Ngapi?
96.
96. Kwenye ubao inasoma ngapi?
96.
Kwenye ubao wale wanaona 98 hadi
Sasa
Nyinyi mnaangalia sherehe.
Sekunde 59.
Na nyinyi mmekurupuka.
Kwenye ubao inasomeka 97 sekunde 59.
Mambo kwa ushahidi.
mambo kwa ushahidi.
Nyinyi vijana kumbe mmekuja kuja tu hamjajipanga vizuri.
90 na ngapi? Sikuwa tunaangalia ubao.
Nyinyi mnaangalia watu wakati wanasherehekea, that's the problem. Angalia wakati goli linafungwa. Na mind you, dakika zilizoongezwa jana zilikuwa ni chache kwa aina ya mchezo waliocheza Mashujaa. Zilistahili kuongezwa dakika 9 mpaka 10. Yes.
Unakubaliana na kauli ya Fadlu kwamba Mashujaa alikuwa anajiangusha?
Sasa hiyo ni kauli ya Fadlu, wewe mwenyewe hujaona. Watu wamelala muda wote. Sorry hapa. Ewa.
Wa?
Oh, hii 94. Kalala chini yule pale kipa. 90 ngapi hiyo?
94.
Haya. Watu wakaenda kumtibia. Refa anaita leta machela.
Machela.
Kipa anagaragara, hajaguswa. Anagaragara. Sisi tunamwangalia tu. Umeona eh?
Aliipenyeza pasi moja ya viwango mno Valentin Nouma
Tuweke na sauti. Au YouTube utakata.
Aka.
akaicheza ikajaa ndani.
Tuangalie muda pamoja.
Hakuwa Kibu Dennis wala Steven Mukwala. Angalia pasi hiyo ya Captain Duchu Awesu Ali Awesu, wote wawili walishindwa kumalizia kazi.
Mwana weso weso huyo. Yuko kipa, yuko chini kipa kule.
Kalala.
Kalala. Dakika ngapi hiyo?
95 hiyo.
Ah, kipande.
Kwenda ikawa jaribio la mwisho ile Valentin Nouma.
Ewe pale. Dakika ngapi hiyo?
Nouma Valentin
96.
Haya, kona hiyo. Na mwana alipotoa mpira kaputua mbali yani.
nje, ni faida ya Simba bado. Kona wameanza haraka.
Kishalishali. Haya, 90 ngapi hiyo?
Valentin Nouma, kona nyingine
Kona ya pili hiyo. 90 ngapi hiyo?
96.
96 hiyo. Kona inapigwa hiyo.
kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya mapigo na mwendo.
Sekunde 50. Hiyo wa. Sekunde ngapi?
Ah, semaji kumbe uko vizuri. Tulikuwa tunakupima.
Dakika ngapi?
96.
Na sekunde.
50.
52.
Kwa achilia mbali zile ambazo mlinda mlango alijiangusha akatibiwa, lakini goli imefungwa exactly kwenye dakika 96.
Sasa analalamika nini?
Hao ni watu wajinga kaka. Hao ni watu wenye wivu na maendeleo yetu. Na watalalamika sana. Bado bado.
Lengo kuwashusha.
Ahmed, una wito gani kwa upande wa mashabiki wa Simba? Kwa sababu tumeona msimu huu pia uitikiaji wao uwanjani pia umekuwa mdogo. Hata ukiangalia kwenye mechi ya jana, mashabiki wa Kigoma kama vile waliwaangusha kwa namna moja ama nyingine.
Kule kuna shida yao wenyewe, watu ambao walipanga viingilio. Nadhani ni Mashujaa. Viingilio walivyopanga haviendani na uhalisia wa wakazi wa eneo lile. Kwa sababu kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni shilingi 5,000 watu walisimama wakajaa mpaka wakakosa siti. Kwa maana yake ni kwamba walipaswa kuweka viingilio kulingana na hali za watu. Kwa hiyo wamejiangusha wao wenyewe in fact.
Wakati unaingia kuna video ulikuwa unaiangalia hapo, ukawa unakuja unacheka.
Semaji leo.
Unakumbuka?
Kumbushe.
Kuna video ambayo kwa nalalamika kwamba mambo yao haya.
Ile video wanaroga Azam Complex kule.
Wanaroga.
Kina nani ya?
Wanaroga.
TFF wamekataa ya mambo.
Wamekataa, wanapigwa faini lakini hawakomi. Nadhani ni tabia ambayo TFF inapaswa kuivalia njuga zaidi. Hii kuwatoza faini. Unajua mchawi hana aibu. Kwa hiyo ukimtoza faini analipa, kesho anaroga tena, umeona eh?
Nyie
Kwa
Sio maji tu yale.
mambo haya hamna Simba.
hatuna.
Wala hamchelewi uwanjani.
Sisi ni watu smart, sisi ni professional club.
Yaani mmenyooka.
Sio wachelewaji.
Sisi tumenyoka. Sasa nimeona video ya Azam Complex kule. Vijana wanaroga roga.
Sio maji tu yale kwa mwago.
Ni uchawi baba. Ni uchawi.
Wanapoza uwanja, jua kali.
Ni uchawi. Na hawa vijana ambao wanatumika kufanya hizi kazi wanajiharibia wenyewe kwa sababu baadaye wanakuja kuwa wachawi nguli sana. Wewe mwambie president, wewe unataka tuloge timu ipate ushindi, nenda wewe mwenyewe.
Kamwage uwanjani.
Nenda kamwage. Wasikubali kutumika vijana wa Kitanzania kwenye mambo ya hovyo hovyo. Wanajishushia heshima zao. Mwambie bana, wewe unataka timu tu. Si timu ikishindaga unasifiwaga wewe. Nenda kamwage wewe maji. Nenda kaloge wewe president. Wewe si ndo msemaji sijui kitu gani sijui nani sijui chawa. Nenda kaloge wewe. Kwa sababu wanaroga maskini ya Mungu, wanabebeshwa vitu vya ajabu ajabu. Wanachopata hakuna, wamepauka vibaya. Nimeona kwenye video na Azam FC wamewafanyia makusudi, wamewategea kamera sababu mchawi hafahamu kuhusiana na technology.
Teknolojia.
Yeye akiangalia huku na huku anajua yuko peke yake anawanga. Yaani kama Azam watakuwa wako smart enough, lazima kuna picha za nia watazitoa pale.
Za mgani?
Picha za nini?
Unajua mchawi lazima akitaka kuroga lazima avue na nguo. Nakwambia asugua sugua hivi.
Kwamba watakuwa wamezitoa.
Watakuwa wamewafichia hivi.
Ahmed.
Wapinzani kwa leo wote wako dimbani.
Sina mpinzani. Mpinzani wangu alikuwa Mashujaa, nishamaliza naye jana, nakuja kupumzika Dar es Salaam.
Kocha wao kalalamika ukasema uwanja wa Chamazi haiziki kucheka.
Asa mambo ya kocha
Lakini hata mazoezi pia hawana.
Mambo ya kocha wao siwezi.
Ahmed, swali kwa rafiki yako Ally Kamwe ameshinda leo
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC.
Sina rafiki.
tuzo.
Eh?
Unamwambia neno gani?
Ally Kamwe sio rafiki yako?
Ndugu yako.
Tuzo.
Basi mwandishi mwenzie.
Si tuzo semaji?
Tuzo.
Kwani sio tuzo hiyo? Neno moja kwa KMC wanaofuata.
Ya, tuna mchezo wiki ijayo dhidi ya KMC, miongoni mwa michezo migumu. Tunacheza na mama mwenye nyumba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa
Mama mwenye nyumba.
Kwa nini asiwe baba?
Kwani mama mwenye nyumba sio?
mama si ndio heshima zaidi?
Ala. Sio kama baba.
Baba si ndio kichwa cha familia?
Mama ndio heshima zaidi.
Basi sawa.
Hata dini inamtaka mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo KMC ni mama? Ala, sawa.
Hata dini inamtamka sana mama.
Mara tatu.
Hata rais wa hii nchi ni mama. Kwa mama kwa nacheza na mama mwenye nyumba wiki ijayo, na ni mechi ngumu kwa sababu falsafa ya KMC ni inafanana kabisa na falsafa ya Simba Sports Club.
Hapo kina chukuchuku sasa.
Wanapenda kucheza, wanapenda kushambulia, na mkicheza na timu ya sampuli hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa aina yake. Lakini sisi mkakati wetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Alama ambazo tumedondosha zinatosha. Kwa sasa ni kukusanya kila point ambayo inakuja, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri siku husika.
Na wanazungumzaje ratiba, mechi ziko back to back.
Hamna namna, tutapambana tu hivyo hivyo.